Mwanaume alihitaji kumuua mpenzi wake ambaye ni tajiri ili arithi pesa zake. Baada ya muda, mke wake huyo akatambua kwamba mume wake ni mbaya. Maamuzi aliyoyachukua na imani hata wewe yatakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Mkasa huu unaanzia katika moja kati ya mgahawa uliokuwa unamilikiwa na mwanamke ambaye alikuwa anajiweza sana kipesa, mwanamke ambaye alikuwa na miradi mingi, lakini moja kati ya mradi wake ilikuwa anamiliki mgahawa mkubwa sana. Sasa huyu mwanamke alikuwa na jamaa yake ambaye alikuwa anaishi naye. Huyu mpenzi wake wala alikuwa hana pesa, alikuwa ni mshikaji wa kawaida ambaye maisha yake ni ya kawaida sana. Huyu mwanamke naweza nikasema ni kama alikuwa sponsor wake, yaani ni mwanamke ambaye anamsaidia jamaa kwa kila kitu. Sasa siku moja wakiwa katika mgahawa wa huyu mwanamke, wakawa wameagiza chakula ili waweze kula kwa pamoja na wafurahie, ambapo chakula hichi asili yake ni pwani. Huyu mwanaume hakuwahi kula, na chakula kilipofika mezani, basi mwanamke akahitaji aanze kukionja kwanza. Akachukua na kuanza kukionja. Kama kawaida ya wanawake, wanapenda sana kula kula, hasa wanawake wembamba. Kweli bana, huyu mwanamke akaanza kula na mwishowe akanogewa, akajikuta amekula karibia chakula chote hicho, chakula cha pwani. Katika mwendelezo wa kuwa anaonja, akajikuta tumbo lake limevurugika. Tumbo lilivyovurugika, akajikuta hataki kusikia chochote kile, ikabidi akimbie moja kwa moja kuelekea uani. Sasa ikabidi yule mpenzi wake ashtuke kwamba imekuwaje, mbona amekula kidogo tu na tumbo lake limeanza kumuuma. Basi inawezekana katika hichi chakula kulikuwa kuna kitu kibaya. Akachukua kile chakula akaanza kuchunguza, akaja kutambua mbona kama kuna unga unga, inawezekana hii ni sumu ambayo imewekwa katika hichi chakula. Ikabidi aite kwa sauti kubwa kwamba mhudumu gani ambaye ameleta hichi chakula. Basi kuna mhudumu akaja akamwambia mwanamke yule ndiye ambaye ameleta hichi chakula. Jamaa kwa hasira akasimama na kumfuata huyo mhudumu wa kike ili amuulize ameweka nini katika hicho chakula, mbona kimemdhuru mpenzi wake, mbona kuna unga unga, unga unga ambao unaonekana kama ni sumu ama kitu kibaya ambacho kimewekwa katika hicho chakula. Bahati mbaya jamaa alipofika kwa yule mwanamke akashangaa sana kumuona yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke pia ni mpenzi wake. Akamwambia, bebi, vipi, umefuata nini hapa? Yule mwanamke akasema, ina maana mimi umeona sikutoshi, umekuja kutembea na bosi wangu? Yule jamaa akamwambia, hapana, usiwe na hasira, yule pale ni mke wangu na wewe ni mpenzi wangu. Mimi nipo na huyu mwanamke kwa sababu ya pesa, lakini kama utamwambia mwambie, kumbuka hata wewe pia utaikosa kazi. Na kitu ambacho umekiweka katika chakula ni nini? Mbona inaonekana kina madhara? Basi yule mwanamke ambaye ni mpenzi wake pia akamwambia, nenda kale tu, mimi nimekuwekea ule wewe mpenzi wangu, wewe si ni mpenzi wangu wewe, nenda kale. Jamaa akasema, hapana, ameanza kula kwanza bosi wako ambaye ni mpenzi wangu, katika chakula kile umeweka nini? Yule mwanamke akashtuka akamwambia, amekula bosi wangu? Kile chakula nimekuwekea wewe, imekuwaje amekula bosi wangu? Jamaa akamwambia, bosi wako ndiye ambaye ameanza kula, kama ni sumu basi itamteketeza yeye na atafariki yeye na sio mimi. Yule mwanamke akasema, ya ni sumu, nilihitaji ufe wewe, itakuwaje sasa kama amekufa yeye? Huyu mwanaume ikambidi amuulize huyu mwanamke kwamba kama ile ni sumu itachukua muda gani kummaliza mke wangu? Yule mwanamke akasema ndani ya muda mchache sana itammaliza. Basi jamaa akasema okay, sio kesi, kwa sababu mimi pia ilikuwa ni plani yangu siku moja nije nimuue, alafu pesa zake ziwe zangu. Imagine, alikuwa ni mwanaume wa ajabu kiasi gani. Ndani ya muda huo huo akapiga simu polisi na kuambia polisi kwamba naombeni mje katika mgahawa wetu. Akawapa location na kumwambia kwamba mke wangu amewekewa sumu, amefariki, mje mara moja hapa katika mgahawa wetu. Na huyu mwanaume mwenye roho mbaya ya kipekee akakata simu na akamwambia yule waiter kwamba usijali, nimefanya hivi, kama polisi wakija watakuchukua, hata kama utafungwa utafungwa, lakini huyu mwanamke ameshafariki, hizi pesa zitakuwa zangu. Baby, nenda katumikie kifungo, ukirudi uraiani hizi pesa tutatumia wote, wewe ni wangu tu. Basi huyu mwanamke alikuwa hana doubt kwa sababu anajua nini ambacho amekifanya. Kweli bana, ndani ya muda mchache polisi wakawa wamefika. Yule mwanamke akawa amefungwa mkononi na polisi wakamkuta, wakamwambia imekuwaje, umetuita hapa umesema mwenye hii restaurant amefariki, imekuwaje na yupo wapi? Ikabidi jamaa amwambie polisi kwamba huyu ni mfanyakazi wetu hapa katika restaurant, amemwekea sumu bosi wake ambaye ni mke wangu. Mke wangu amefariki, yupo katika hichi chumba. Basi ikambidi jamaa afungue mlango ili amuoneshe askari mwili wa mke wake akiwa amelala chini chooni baada ya kufariki.
Alipofungua mlango na kutizama, akakuta mke wake hayupo. Askari akasema, unanitania? Mbona umetuita umesema mke wako amefariki? Mwili wake uko wapi? Ndani ya muda mchache sana akawa anakuja mke wake, anashangaa kumwona askari, akawa anauliza nini ambacho kinaendelea, askari amefuata nini hapa katika restaurant yetu? Jamaa akasema, huyu mwanamke alikuwekea sumu katika chakula chako na ndio maana nikajua wewe umepoteza maisha, nikawa nimeita askari ili askari wamsulubu huyu kwa sababu amefanya kitu ambacho ni kibaya katika maisha yako. Ikabidi huyu jamaa ahitaji kumgeuzia kibao yule mwanamke ambaye ni mhudumu na kumwambia mpenzi wake kwamba huyu mfanyakazi wako aliniwekea sumu ili nife, lakini kwa bahati mbaya ulianza kula wewe, nikajua hiyo ni sumu ambayo imekumaliza. Polisi ikabidi aulize kwamba huyu mwanamke ambaye unasema ameweka sumu, ameweka sumu aina gani? Jamaa akasema sumu anayo na inawezekana anayo katika mfuko wake hapo. Akamsachi, alipomsachi akakutana na sumu ambayo anadai amemwekea mke wake. Hiyo sumu inaitwa laxative drug. Hii laxative drug ni madawa ambayo mara nyingi wanawekewa watu ambao wana matatizo ya kupata choo. Sasa mtu ambaye atawekewa madawa haya, my bro, atashinda chooni muda wote, kwa sababu dawa hii inatumika kwa watu ambao wanakosa choo na watu ambao wanahangaika sana kupata choo. Kwa hiyo kama ukiwekewa hii dawa bro, utashinda chooni muda wote. Yaani wewe itakuwa ni sekunde chache upo chooni, sekunde mbili umekimbilia chooni. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye ni mfanyakazi katika hii restaurant alihitaji kufanya hivi ili amkomoe yule jamaa, kwa sababu alimdanganya, hakumwambia kama ana mwanamke. Basi hichi alichotaka kukifanya, alihitaji kufanya kama ni kumkomoa tu, lakini baadaye huyu jamaa akahisi kwamba aliwekewa sumu na mke wake anaenda kufariki. Bila huruma akasema, hata mimi nilikuwa na plani ya kumuua mke wangu ili hizi mali zote nizimiliki mimi. Sasa baada ya boss lady ama mmiliki wa hiyo restaurant kufika, huyu mwanamke ambaye ni mfanyakazi akamwambia bosi wake kwamba bosi, naomba unisamehe sana, nilimwekea huyu mpenzi wako hii dawa ambayo ingempelekesha tumbo lake lingemsumbua sana, dawa hii inayofahamika kama laxative drug. Lengo ilikuwa ni kumkomesha, kwa sababu huyu mpenzi wako alinidanganya mimi, alisema hana mtu yoyote, hana mwanamke, na leo nimeshangaa sana kumuona hapa katika restaurant yako. Lakini pia huyu ni mbaya kwako, kwa sababu lengo lake alikuwa anafurahia wewe ufariki ili mali zako zote ziwe chini yake. Kwa hiyo sidhani kama ana nafasi tena ya kuendelea kuwepo katika maisha yako. Sasa huyu mwanamke akashangaa sana, akamshangaa sana jamaa, akamtizama, akamtia bonge la kibao, akamwambia, wewe hauna chako kwangu, kwanza nahitaji taraka, sikuhitaji tena katika maisha yangu. Kweli bana, mwanamke akamwokoa mwanamke mwenzake katika penzi ambalo lilikuwa ni penzi la mtego. Jamaa alikuwa analenga lengo tu mwanamke siku moja afariki na mali zote ziwe chini yake. Basi na imani hata wewe umepata funzo kubwa sana. Kama unajiweza kipesa, jiulize mara mbili kwamba huyo uliye naye ana upendo wa kweli kwako, ama uliye naye yupo kwa sababu ya pesa. Kama yupo kwa sababu ya pesa, fanya juu chini, mfanyie mtego wote ule, alafu muone roho yake ipoje. Akikaa kipesa pesa, my sister, achana naye. Akikaa kipesa pesa, my brother, achana naye, mbwage huyo. Kama Hakimi si mmeona alichokifanya eh? Basi mimi pia na imani umepata funzo kubwa sana kupitia hii makala kubwa na ya kipekee kumuhusu mwanaume aliyehitaji amuue mpenzi wake ambaye alikuwa ni tajiri kwa lengo la kurithi pesa zake. Hii itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Niambie kupitia makala hii umejifunza kitu gani kikubwa ambacho kesho na kesho kutwa kitakusaidia katika maisha yako. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Basi niseme bye bye.